Kwa majina naitwa Zahara Abdu Msangi, ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Mkinga. Halmashauri ya Wilaya ya Mkinga ni mojawapo kati ya halmashauri 11 za mkoa wa Tanga ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 2007 baada ya kugawanywa kutoka wilaya ya Muheza. Wilaya ya Mkinga inapakana na wilaya ya Muheza na Tanga kwa upande wa kusini, Korogwe na Lushoto upande wa magharibi, Jamhuri ya Kenya upande wa kaskazini na Bahari ya Hindi upande wa mashariki. Kiutawala, halmashauri hii ina tarafa mbili. Ina tarafa ya Mkinga na tarafa ya Maramba. Tukizungumza swala la uchumi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga, wananchi wetu hali zao za kiuchumi sio nzuri, umaskini ni mkubwa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya tunazo fursa nyingi sana za uwekezaji ambazo kupitia profile hii inaweza ikatusaidia tukapata wawekezaji ambao sasa wakatutoa katika hilo janga la umaskini tukaenda mbele zaidi. Tukianza na fursa ambazo zipo Mkinga, tuna misitu ambayo iko katika milima ya Usambara Mashariki. Tuna misitu ambayo pia inatusaidia kutunza mazingira, lakini pia kama tutaitumia ipasavyo inaweza ikatuongezea kipato. Tunayo pia mawe ya urembo ambayo mawe haya kwa kiasi kikubwa yanatumika kwenye kupamba, kufanya decoration za majengo mbalimbali. Yanatumika hapa Tanga, lakini pia yanatumika nje ya Tanga na mpaka nje ya nchi. Mawe haya kwa jina lake ambalo limesajiliwa yanaitwa Tanga Stone. Lakini kiukweli mawe haya yanapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga. Ni kitu pekee ambacho sisi kama wanamkinga tunaweza tukajivunia kwamba ni kitu ambacho yani kiko unique, kwamba hakuna sehemu nyingine ambapo yanapatikana hayo mawe. Haya mawe yanapatikana Mkinga tu. Kitu kingine ambacho naweza nikaongezea hapo ni hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Sehemu ya hifadhi hii ipo katika halmashauri ya wilaya ya Mkinga, na sisi kama halmashauri tumeshaanza kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana na mkoa kuhakikisha kwamba lile geti la Umba linatumika ipasavyo. Tunazo pia barabara ambazo ni usafiri wa uhakika. Tuna barabara kubwa ambayo ni cross border road ambayo inatoka Tanga inaenda mpaka Kenya. Kwa hiyo uwepo wa barabara hii pia unawezesha watu kutoka nchi mbalimbali kufika Mkinga na kuweza kuona vivutio vilivyopo Mkinga bila wasiwasi.
Naitwa Ezra Katete, ni afisa uvuvi wilaya ya Mkinga. Katika eneo letu tunategemea uvuvi wa aina kuu mbili, kwa maana ya uvuvi wa samaki pamoja na uvuvi wa dagaa, kwa maana kwamba samaki wale tunaita small pelagics. Katika wilaya yetu tuna takribani wavuvi 1900 na vyombo vipo 457. Katika eneo hili hatutegemei tu uvuvi wa samaki pamoja na dagaa, pia tuna zao la mwani ambao ni zao ambalo kilimo chake kimeanza muda si mrefu. Kwa historia, mwani ulikuwa unalimwa zamani nyuma, lakini soko lake lilipotea kidogo. Baadaye mwaka 2019 tulipata wawekezaji waliokuja kuwekeza katika kilimo cha mwani na walianza na vijiji vya Ndumbani pamoja na Moa. Kwa hiyo mwani ni zao ambalo limekuja na tuna promote au kilimo hiki kukipa kipaumbele, kwa sababu tunapolima mwani kilimo hiki kinatusaidia kupunguza watu ambao wanafanya uvuvi wa kutegemea samaki. Kwa mfano, kama una watu 20 kijijini, alafu ikatokea watu watano wamepungua wakaanzisha kilimo cha mwani kama chanzo cha mapato yao, ina maana kwamba kwenye uhifadhi tutakuwa tumepunguza ile, kuna kitu tunaita fishing pressure, ambao kwa njia hiyo tunaipunguza. Asante.
Kwa majina naitwa Erasto Kalisti, mkuu Wa kitengo cha hifadhi ya maliasili na mazingira wilaya ya Mkinga. Nipo hapa kuzungumzia sekta ya utalii katika wilaya ya Mkinga. Sekta ya utalii katika wilaya ya Mkinga inaweza kuelezeka katika utalii wa bahari, utalii wa nchi kavu kwa maana ya uwanda wa chini na uwanda wa milimani. Wilaya ya Mkinga ina fukwe wa kilomita zipatazo 40 kuanzia kijiji cha Mtimbwani hadi Jasini, kata ya Mayomboni. Fukwe huu una mchanga laini ambao unaweza mgeni au mtu yoyote akaenda akafurahia katika eneo hili la mchanga laini. Katika fukwe hizi, eneo la Manza kuna masalia ya kasa. Kama tunavyofahamu, kasa ni kiumbe ambaye anaweza akataga mayai eneo moja, akaenda mbali, nchi za mbali, akarudi tena baadaye. Lakini hawa kasa wanaweza katoka hiyo fukwe ya eneo la Manza wakaenda mpaka bara la Asia, wakaacha mayai yao yakajitotoa na baadaye wakarudi katika maeneo hayo, au watoto wakatolewa wakaenda baharini. Kwenye fukwe hizi kuna visiwa vitatu ndani ya wilaya ya Mkinga. Kuna kisiwa cha Kwale, kisiwa cha Kirui na kisiwa cha Mwele. Visiwa hivi vina matumbawe yaliyozunguka ambayo yana bayanuai au yana vivutio vya aina mbalimbali kama samaki wa aina mbalimbali wenye mvuto mkubwa. Katika visiwa hivi pia kuna vivutio vya kale na majengo ya Kijerumani ambayo yalijengwa miaka ya kipindi cha ukoloni. Majengo haya yapo imara hadi leo, ambayo mtu yoyote au mgeni yoyote anaweza akavutiwa nayo akawa afahamu historia iliyokuwepo katika nchi yetu upande wa wilaya ya Mkinga. Lakini katika maeneo haya ya visiwa, eneo la nchi kavu, kuna pia maeneo yanaonekana kama makaburi ya masharifu ambayo yamejengewa chini ya handaki ambayo yanakuwa kama kivutio kikubwa kwa mgeni yeyote. Na pia kwenye hivyo vivutio kuna hoteli au kuna loji ambazo wageni wakija wanaweza wakapata hifadhi ya malazi. Na nyumba au kwa hoteli ambazo zilizopo au loji ni kama loji ya Fish Eagle ambayo ipo Manza Bay, na pia kuna loji ya Matalai ambayo iko kata ya Kwale. Hao wageni wanaweza wakapata mahitaji, wakapata malazi, wakapata mahitaji mbalimbali ambayo yanaweza yakawa yamefikisha kiu yao ya kuja kutembelea vivutio vilivyoko katika wilaya ya Mkinga. Pia napenda kuzungumzia sekta ya uzalishaji wa mazao ya nyuki. Katika wilaya ya Mkinga tumeanzisha manzuki za aina mbalimbali kwa sababu mazingira yake yanafaa kwa ajili ya shughuli za uzalishaji wa mazao ya nyuki. Wilaya ya Mkinga ina mitiriko ya maji, ina misitu ambayo ina maua ya aina mbalimbali, lakini pia ina jiografia nzuri ambayo inafaa kwa ajili ya shughuli za uzalishaji wa mazao ya nyuki. Tuna takriban mizinga ya kienyeji 2300 na mizinga ya kisasa ya aina ya Top Bar 950. Lakini pia mizinga hii inatoa asali kwa wingi, lakini pia uzalishaji wa nta kwa uchache. Na asali inayozalishwa ina ubora wa hali ya juu ambao tunakuwa tunawapimia wakulima wetu wanapokuwa tayari wameshazalisha. Tunatumia kifaa kinachoitwa honey refractometer. Kifaa hiki kinapima ubora wa asali na kinapima pia kinapima kiasi cha maji kilichopo katika asali, kinapima kiasi cha brix au chembechembe ambazo katika asali, lakini pia kinapima density ya asali. Kwa hiyo kwa kutumia kifaa hiki tunaweza kujua asali na ubora unaozalishwa katika eneo la wilaya Eneo la wilaya ya Mkinga. Lakini pia wilaya ya Mkinga ina eneo kubwa ambalo lina malighafi za mchanga ambayo inachimbwa na inapatikana sana katika vijiji vya Tawalani, kijiji cha Mtundani, kijiji cha Moa, lakini pia kijiji cha Gombero na kijiji cha Duga. Malighafi hizi zinaenda kwa kiasi kubwa katika mkoa wa jiji la Tanga, lakini pia na wageni mbalimbali walishaonyesha nia ya kusafirisha malighafi yao kwenda nje ya nchi yetu, eneo nje ya wilaya yetu ya Mkinga.